Kwa jina naitwa Mustafa Baranyikwa Mbonoke. Kwa kweli, cha kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kitendo hiki ambacho kwangu ni cha maajabu. Sikuamini, mimi sio Mungu, lakini mimi uwezo wangu kwa huyu mtoto nilikuwa nimeshazidiwa mpaka nikaanza kupeleka kwenye makanisa labda kuongeza nguvu ya maombi, lakini kwa kitendo hiki rais alichoonyesha na viongozi wake wa nchi hii ya Tanzania, kwa kweli hakina mfano. Mimi hapa niko na nenepa, nasikia pole pole. Sasa nilikuwa nimeuza mashamba, mbuzi nimemaliza, lakini kwa kweli basi tu Mungu yatajua atamfanyia nini, maana sisi ni binadamu. Umeona huyu mtoto yuko hivyo, amelala kwenye kochi kabisa, na macho nayaona na vidole naona na shikashika funguo. Kwa kweli basi huyu Samia naye amekuwa ni wa maajabu na bora iongoze Tanzania kabisa. Kingine, huyu kijana Amimu tangu zamani haya magonjwa tu yamemnania, yaani ndoto yake ilikuwa anapenda kusoma kweli, lakini kwa vile na hili rais ameliona naye tena kapenda, kwa kweli sijui nisemeje, Mungu ndiye anajua ya kumlipa na mawaziri wake na viongozi wake. Kwa kweli mimi nafikiri nisiseme mengi, kwa sababu nikianza kusema mengi mwisho mtaona nalia. Kwa sababu nilikuwa nimeshalia nikachoka, sasa nisikumbuke huko kumuona yuko hivyo. Kwa kweli mimi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, mimi nasema kwa kweli kazi iendelee, na ninamshukuru sana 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 kuongeza hiki kitendo cha mwanangu kwamba aendelee na elimu. Basi mimi niishie hapo kwa kweli, nasema asante sana, asante sana serikali ya Tanzania. Huyu Amimu ni mtoto wa saba, aliugua akiwa na miaka 5, alianza tu upele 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 kidogo kidogo. Sasa nikampeleka shule kwanza, anze la kwanza, ule upele ukazidi mpaka kuanzia miguu, ulianza kwenye miguu mpaka ukaja tumbo, mpaka usoni, anatoka maji maji, na shule akawa ameshindwa kweli. Hospitali ya wilaya ni imenani hii sawa, walinihudumia kadiri ya uwezo wao, mwisho nikashindwa. Nimeuza hapa viwanja kwa kuhangaika na huyu, labda hata kama nilimkufuru Mwenyezi Mungu, mpaka kwa waganga wa kienyeji nimeenda, na ndio wamemaliza nafikiri mali zangu na mifugo. Kwa kweli hilo Mungu atanisamehe, nililifanya kweli juu ya huyu mtoto. Mwenyewe ni shahidi, kama ni mateso aliyopata kwa waganga ni siri yake yeye mwenyewe. Lakini kitendo hiki kimenifurahisha cha mpendwa wetu rais kufikia hii hali. Sijaomba hata mia, hata huko sikupigiwa kwamba leta hata leso angalau ya kumpangusa. Mungu mbaya. Ndio maana nasema serikali zote zingekuwa hivi, nafikiri ulimwengu mzima ungekuwa ni wa amani. Kwa kweli sina cha kumpa, lakini Mwenyezi Mungu atamlipa na viongozi wake na nyie mliomleta. Mimi kwa kweli sina zaidi ya hayo. Mungu ambariki na Mungu ibariki Tanzania.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.